Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, bado tukiendelea na msururu wa darsa yetu, makosa yanayokuwa katika tahara na kadhalika katika swala. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia masala yanayofungamana na mtu kuwa na tumanina katika swala. Kadhalika tukaangazia jinsi alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsujudia Mwenyezi Mungu, na aliamrishwa msujudie Mwenyezi Mungu kwa viungo vingapi? Saba. Ahsant, viungo visaba. Kadhalika tukaeleza namna Rasul alivyotukataza salawatu rabbi wasalamu alayhi, tunapomsujudia Allah tuepukane na aliftirash. Aliftirash ni mtu kusujudu kama vile mbwa anavyoweka mkono wake, lazima mikono inyanyue hivi, si hivi, iwe juu. Saa zingine ukifanya hivyo waweza kufanya ukiwa peke yako, lakini ukiwa na waumini inakuwa ni vigumu. Leo insha Allah kwa haraka tutaangazia makosa mengine ambayo waumini hufanya pindi wanaposwali. Katika makosa ambayo ulama wametaja ni kwamba kuna baadhi ya watu wanapokuwa ni wenye kuswali wanaelekeza macho yao mahali ambapo Mwenyezi Mungu amewakataza. Mtu anaposwali na ukiwa ndani ya swala, macho yako yatakana yawe wapi? Macho yako yatakana yaelekee sehemu ambapo unapoweka kichwa chako kusujudu. Na hivyo ndivyo alivyokuwa akiswali Rasul sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotueleza Aisha radhiallahu anha, alimwona asema Rasul sallallahu alaihi wasallam aliingia kuswali katika Al-Kaaba, ndani ya Al-Kaaba yauma fathi Makkah. Alipoingia kule ndani na kuswali, ma khalafa basaruhu mawdi'a sujudi hatta kharaja minha, hakutoa macho yake sehemu ya kusujudu mpaka alipotoka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuondosha macho yake sehemu ya alipokuwa akimsujudia Allah mpaka alipomaliza swala. Kwa hivyo usawa ni mmoja wetu anapokuwa ndani ya swala, Allahu akbar, macho yaelekee chini. Ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kuangalia sehemu ambayo si chini, mathalan mtu ameangalia mbinguni. Kuna baadhi ya watu wakiswali hufanya hivyo wakaangalia juu hivi, ima wamechoka. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam amewaonya kwamba wanaposwali macho yao wasielekeze mbinguni. Qala sallallahu alaihi wasallam, qad naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an raf'i al-absar waliltifati fi as-salah wa shaddada fi dhalik. Ar-Rasul akatilia mkazo, akatukataza tusiwe ni wenye kuondosha macho yetu sehemu ya kusujudu, bali ni katika makosa makubwa pindi unaposwali waangalia juu mbinguni. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, qala sallallahu alayhi wasallam, ma balu aqwamin yarfa'una absarahum ila as-samai fi salatihim la yantahunna an dhalika au latukhtafanna absaruhum. Hadith muttafaqun alayh. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, kwa nini tunaona kwamba kuna baadhi ya watu wanaposwali, wanapokuwa ndani ya swala wanaelekeza macho yao mbinguni? Hii ni makosa makubwa. Imma waache kufanya hivyo, la sivyo Mwenyezi Mungu atawachukulia macho yao wawe vipofu. Kwa hivyo ni makosa makubwa katika mambo ambayo haturuhusiwi ndani ya swala mtu kuangalia mbinguni, na Rasul akatukataza akasema, ikiwa watu hawataacha hii tabia ya kuangalia juu mbinguni ndani ya swala, ili hali wanatakana waangalie chini sehemu ya sujud, qala sallallahu alayhi wasallam, la yantahunna an dhalik, imma waache kufanya hivyo, au la tukhtafanna absaruhum, au Mwenyezi Mungu ataondosha macho yao watakuwa ni vipofu. Bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kando na kuangalia juu, ametukataza mtu aangalie upande wa kulia na upande wa kushoto bila dharura. Saa zingine inabidi kwa sababu ya dharura labda utaelekea upande wa kulia. Mathalan, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametoa mfano mtu ambaye anayekohoa na ile makohozi yakamshika akiwa ndani ya swala. Sasa inabidi ile aendelee kuswali, lazima atoe ile makohozi. Au mathalan mtu anakuwa na mafua na blocked nose mpaka anashindwa kusoma Qur'ani vizuri au dhikr, inabidi aipulize na kuitoa, ama ile kohozi aitoe. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema utakapoitoa kohozi, basi upande wa kulia waweza kutema ama upande wa kushoto waweza kutema, lakini usiteme mbele yako mahali ambapo unamsujudia Allah. Kwa hivyo inaruhusiwa kwa dharura mtu kuangalia upande wa kulia kwa mfano wa kutoa kohozi, lakini mtu akiwa ni mwenye kuangalia kulia, kushoto, yuangalia mbele, yuangalia ukuta, yuangalia, Ar-Rasul ametukataza bila dharura. Qala sallallahu alayhi wasallam, huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abd. Suila an al-iltifati fi as-salah, alipoulizwa juu ya mtu, kuna watu wengine wakiwa ndani ya swala utaona wanaangalia kulia, waangalia kushoto. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hii ni fursa umempatia shetani kuja kuiteka swala yao na kuiba, na umempatia shetani fursa kuja kukuharibia swala. You've made the job of shaitan very easy for him. Umemrahisishia kazi. Pindi ukiwa ndani ya swala ukaangalia huko ama ukaangalia kule, basi shetani umemrahisishia kazi yake, akuja kukuharibia swala yako na wamaliza swala yako na hauna khushu. Kando na hayo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametukanya tusiwe ni wenye kuangalia kulia na kushoto, kwa sababu ni fursa tunampatia shetani. Lakini kuna baadhi ya watu wanaposwali hawawi ni kuelekeza macho tu, wanaelekeza uso zao au nyuso zao na mabega yao wanaangalia huku. Sasa mtu kama huyu ashavunja swala. Kwa nini? Kwa sababu hajaelekea kibla tena, ameelekea kwingine. Sasa ikiwa waelekea kibla, ikawa iltifat iko waelekea upande wa kulia au upande wa kushoto, mpaka mwili wako wote ukaelekeza, umeharibu swala yako, bali huenda kama umevunja swala yako, kwa sababu Allah ametueleza tunaposwali, fawalli wajhaka shatara almasjidil haram. Kwa hivyo tuepukane na makosa haya. Katika baadhi ya makosa ambayo ulama wametaja, kosa lingine ni mtu anaposwali nyuma ya imam, watu wako katika hali nne. Kuna leo utakaposwali nyuma ya imam, tukiswali salati dhuhur, ni moja hali yako ni moja katika nne, they in four groups. Watatu wana makosa, mmoja ndio yuko sawa. Wa min al-akhta'i allati yaqa'u fiha ba'd al-ma'mumin al-ikhlalu bi mutaba'ati al-imam, wa yakunu dhalika bimusabaqatihi au muwafaqatihi au mukhalafatihi. فمن المأمومين من يسبق الإمام فيركع أو يسجد ويقوم قبل الإمام، ومنهم من يوافق الإمام فيركع ويسجد معه، ومنهم من يخالف الإمام فيتأخر عنه لغير عذر. Hasa katika makosa watu hufanya, tumesema wanaoswali nyuma ya imam wako katika hali tatu, hali nne. Tatu wako katika makosa na moja ndio wamefuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuombe Allah tujalie tuwe katika hiyo. Hawa watatu ni kina nani? Asema ya kwamba musabaqati, kuna mtu anamtangulia imam. Imam amesema Allahu Akbar kabla imam hajafika chini kusujudu, na yeye ashafika kabla imam hajafika. Amemshinda imam, yuko mbele ya imam. Hali ya pili, au muwafaqati, kuna watu wanamtime imam waende pamoja na imam, like imam akirukuu wanaenda naye at the same time, na hii ni makosa ya pili. Makosa ya tatu, mukhalafati, mtu huchelewa, yuko sami Allahu man hamida katika i'tidal, imam amesujudu, yataka kukaa kusema rabbi ighfirli, saa hiyo ndo anaenda kusujudu. Au mathalan imam amesujudu, imam amekaa kusema rabbi ighfirli, yataka kusujudu mara ya pili, yeye ndo yainuka. Hii pia ni makosa.
Kwa hivyo hali hizi tatu ni makosa: almusabaqa walmuwafaqa walmukhalafa. Almusabaqa amemtangulia imam, almuwafaqa yuaenda at the same time na imam, almukhalafa yuachelewa sana. Usawa ni upi? Usawa ni imam akisema unamfuata saa hiyo hiyo, huendi kabla yake, huendi pamoja na yeye, wala huchelewi sana. Akiwa ni mwenye kwenda saa hiyo hiyo wafuatiliza. Hivyo ndivyo alivyokuwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha masahaba. Akawaambia masahaba, ayuha nnas inni imamukum fala tasbiquni birruku' wala bisujud wala bilqiyam wala bilinsiraf fa inni arakum amami wa min khalfi. Hadith rawahu Muslim. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu wamesujudu kabla yake, wameinuka kabla yake, akawaambia msifanye hivyo, msinitangulie katika rukuu, wala msinitangulie katika sujud, wala msinitangulie katika kusimama, wala msinitangulie katika kumaliza swala. Musiwe ni wenye kufanya hivyo. Bal ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam awaonya wale ambao wanaokuwa ni wenye kufanya mbele ya imam. Qala sallallahu alayhi wasallam, ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu, ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himar. Je, mmoja wenu haogopi anapomtangulia imam, imam amesujudu na yeye imam kabla hajainuka amemtangulia imam, akawa ni mwenye kuinuka kabla imam hajainuka. Qala sallallahu alayhi wasallam, ama yakhsha, huyu mtu haogopi, huyu ambaye alladhi, ambaye yarfa'u ra'sahu, anyanyua kichwa chake kabla al-imam, imam hajanyanyua kichwa na yeye amemtangulia. Haogopi mtu kama huyu ayuhawil Allah, Mwenyezi Mungu amkasirikie, abadilishe ra'sahu, kichwa chake, ra'sa himar, Mwenyezi Mungu amkasirikie, ambadilishe kichwa chake kwa kama kichwa cha punda ya donki, waliyadhu billah. Ar-Rasul asema hamuogopi Mwenyezi Mungu asije akawakasirikia, mumtangulia imam. Katika makosa ni mtu kumtangulia imam. Kadhalika katika makosa ni mtu kuenda sawa na imam. Allahu Akbar, wanaenda pamoja. La, ngoja akisema Allahu Akbar ndo unafuata saa hiyo. Hivyo ndo walivyokuwa masahaba ridwanullahi alaihim. Asema Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qala sami'a Allahu liman hamida wa lam yahni ahadun minna dhahrahu hatta yaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sajidan thumma naqa'u sujuda ba'dahu, rawahu al-Bukhari. Unaposwali nyuma ya imam, kuwa kama vile masahaba walivyokuwa wakiswali nyuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Bara ibn Azib asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akituswalisha akisema samia Allahu liman hamida, kila mtu husimama na hakuna mtu yainama kumtaimu imam, na hakuna mtu yakuwa ni mwenye kwenda kusujudu mpaka Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akishafika kwenye ardhi chini, ndio watu wanaanza kuinama kwenda chini. Qala Bara ibn Azib, lam yahni ahadun minna dhahra, hakuna mtu mgongo wake anakuwa ni mwenye kuinama hata yaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sajidan, mpaka ar-rasul akisujudu vizuri, hapo ndo sisi tunaanza kuinama kwenda kwa ardhi kwenda kusujudu. Thumma naqa'a sujudan ba'dahu, hadith rawahu al-Bukhari. Ayuha al-ahibba, wanaoswali nyuma ya imam wako katika hali hizi nne: almuwafaqa, almusabaqa au almukhalafa. Wasahih almutabaa, الصحيح المتابعة, kufuata kama vile masahaba waliofanya. Ama musabaqa kabla al-imam ni makosa. Ama almukhalafa, kuchelewa sana, imam amesujudu na ukasujudu, imam akakaa rabbi ighfirli, bado uko chini, yataka kusujudu mara ya pili, hapo ndo wewe wakaa kusema rabbi ighfirli, hii ni makosa. Au almuwafaqa, bampa to bampa, mko pamoja, akienda unaenda naye, hiyo pia ni makosa. Kuwa kama vile masahaba walivyokuwa, walikuwa na mutabaa, walikuwa wakifuata.
Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni wale ambao wanaofuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale ambao wanaofuata mwenendo wa masahaba ridwanullahi alaihim. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.